Watu smart mara zote huishia kuwa maskini kwa sababu wanachanganya kati ya overthinking na strategy, na mpaka wamefikia stage ya kuanza kuchukua hatua. Mtu jasiri kashamaliza zamani na kameshachukua pesa kwenye hiyo industry ama hiyo project ambayo akitamani kuifanya. Na watu wengi sana ambao ni smart mpaka sasa hivi ninaowafahamu bado wamestuck sehemu, sio kwa sababu hawana talent, wana talent sana, kwa tunawaadmire, lakini mpaka sasa hivi wamestuck sehemu kwa sababu wana analyze kila hatua, yani kila hatua ana analyze namna gani hatua hii italeta kwa matokeo, namna gani hatua hii inaleta kuwa na matokeo. Wanaandaa business plan ya miaka 5, wanajifunza business model 10, wanachukua kozi kutoka kwangu ya biashara, wanaenda kuchukua kozi kutoka kwa Kelvin Kibenje, wanaenda kuchukua kozi kutoka kwa Mark Benedict, bado hawaanzishi biashara yoyote kwa sababu wanachanganya kati ya mental masturbation na strategy za kibiashara. Wanataka kila kitu ki make sense, yani kila kipengele ki make sense kabla hawajaanza kupiga hatua yoyote. Lakini mafanikio hayafanyi kazi kwa namna hiyo. The real money haiendi kwa watu ambao ni smart. Pesa inaenda kwa watu ambao wako faster, watu ambao wako radhi wafeli ila wamepiga hatua, kuharibu mambo, kujaribu na kuja kufix baadaye. Wakati huo overthinkers sasa, wale smart wako kwenye ile ile eneo lao lile lile, kama ni nyumbani wako nyumbani pale pale, wako sijui sehemu gani, ofisini wako pale pale ofisini, kibiashara chao kile kile, location yake ile ile, na namna wanaofanya vile vile. Wako wanasubiri, wako wana plan, wako wana mashaka. Na kwenye biashara hiyo sio intelligence, hiyo sio kabisa akili, hiyo ni uoga. Ifike mahala sasa uache kuwa smart wewe katikati ya wenzako na uanze kuwa yule mtu ambaye actually anachukua hatua.